Ha? Ni lazima tujitahidi kuchunga ndimi. Wakati mwingine naharibu kidogo, kuna hatari wanafunzi wetu kuiga matusi. Yaani sisi walimu, wanafunzi wetu wanaiga matusi, wanawatukana wale. Unajua kuna watu wengine hawana haya. Ukimtukana yule anakutukana wewe na shehe wako. Sasa inakuwa yale matusi yale yanakuwa hayakomi kwako wewe. Sisi walimu yanakwenda mpaka kwa mashehe zetu. Sasa tuchukulie kwamba ni jambo la fedhea kutukanwa shehe wako. Tujitahidi hawa watu kuwanyamazia. Wakati mwingine wanatoa mfano huu mara kwa mara. Wakati mwingine watu mfano lakini wanaopenda kukukashifu kashifu na kukutukana tukana, wewe jaalia kama mwanamke hivi uliyemuoa. Mwanamke akianza kashfa na matusi ndani ya nyumba, ukinyamaza kimya anaumia zaidi. Ye kadiri anavyokutukana wewe unamwangalia, unacheka usoni, unalia moyoni, mwisho anashika kiuno. Kwa hiyo mimi naongea unaniona nyamazia kimya, unaniona chizi au? Manake ile kunyamaza kwako ndo anaumia zaidi. Sasa na wale nao wanataka hivyo, matusi matusi, unaongea elimu tu. Matusi matusi, unaongea elimu tu. Sheikh Izzuddin, sikuamini sana, lakini katika hili alhamdulillah Mungu akubariki. Na hata ile dua uliomba Mungu aibatilishe, ya kuwa nakopenda mimi kuwe kunaharibikiwa haribikiwa, Mungu anusuru, bali ageuze we kinyume chake. Sheikh Ali Muhammad Mbwera El Kasaji wanatoka eneo moja na Sheikh Walidi Kasoro Vitongoji na Sheikh Ali Khamisi Ngeruko naibu kadhi mkuu. Vyote hivi ni visiju, lakini hivi visiju tankasimu ila aksam. Sheikh Ali, swali langu bado ni lile lile, tutatoboa? Sheikh kaja na nasaha, swali langu hajalijibu, kalijibu kwa ishara. Unaamini tutatoboa kwa mfumo huu wa kupopoana, kwa mfumo huu wa kushambuliana badala ya kuelekezana na kukumbushana? Marhaban bik.
Bismillahir Rahmanir Rahim.